Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baada ya wakaanga samaki katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam kuanza kutumia majiko ya gesi, mwenyekiti wa umoja wa wakaanga samaki Bwana Sirili Nyange ameiomba serikali kuingilia kati kwa kuwataka wafanyabiashara wa gesi kupunguza bei ya gesi. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, Bwana Nyange amesema bei ya gesi imekuwa ikibadilika kila siku kwa kupanda na kushuka, licha ya kwamba Tanzania inazalisha gesi kwa wingi na wananchi wengi wamekuwa wakiitumia kwa ajili ya kupunguza matumizi ya nishati ya mkaa na kuni ili kulinda mazingira.
Serikali bado swala hili haijaliangalia kwa makini, kwa sababu hii leo nishati ya gesi sasa hivi ndio inayotumika hapa. Tumetoka kwenye nishati ya kuni. Sasa ili serikali iweze kupambana na mambo ya mazingira, nafikiri ingeelekeza nguvu zake katika kupunguza bei ya gesi ili hata watumiaji wa hali ya chini waweze kutumia, ili tuondokane na hii adha ya uchafuzi wa mazingira pamoja na kukata miti.
Na kwa sasa hii gesi mnanunua wenyewe au mnawekewa na serikali?
Hii tunanunua wenyewe.
Na gharama zikoje?
Gharama kwa kweli ziko juu kwa sababu gesi haieleweki, kwa sababu siku ya Ijumaa gesi ilikuwa 70,000 kwa mtungi wa kilo 38. Leo 85,000.
Tuendelee na Kurasa. Licha ya serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kupiga vita ugonjwa wa kipindupindu, lakini bado tatizo la uchafu ikiwemo chemba za maji taka kumwaga maji hayo katika barabara za jiji limeendelea kuwepo katika maeneo kadhaa ya jiji la Dar es Salaam. Kurasa leo imeshuhudia chemba ya maji taka ikiwa imepasuka na kumwaga maji yenye kinyesi katikati ya makutano ya barabara ya Morogoro na Umoja wa Mataifa eneo la Faya, ambapo baadhi ya wakazi wa jiji wameitupia lawama mamlaka ya maji safi na taka kwa kushindwa kuiziba chemba hiyo kwa haraka.
Sidhani kama serikali iko sahihi kwa kushughulikia tatizo hili, kwa sababu ni tatizo ambalo liko katikati ya barabara ambayo inaunganisha barabara hii, sababu ni barabara ambayo ni kubwa. Kwa hiyo wangeweza wadhibiti tukio hili ambalo la maji machafu linaloweza kutokea hapa.
Kama mwananchi wa kawaida anazungumzia hii hali sio nzuri, kwa sababu inahatarisha maisha ya raia ambao wanaishi maeneo haya, na sio hapa tu, mji mzima wa Dar es Salaam, isitoshe Posta hapa Kariakoo, hapa nani Makumbusho, hali kama hii ipo. Na nazungumzia sio mzuri kiafya.
Mimi nasema hili ni swala la manispa au swala la jiji pamoja kwa ujumla. Kweli kama wako serious kutaka kutokomeza haya maradhi kipindupindu, kwa hiyo ni vitu kama hivi ndio vya kufuatilia zaidi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mkurugenzi wa Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Bi Susan Chekami amewataka wakuu wa mikoa nchini kuhakikisha wanafanya kazi zao kwa kufuata kanuni na taratibu za sheria, ikiwemo kutomsimamisha kazi mtumishi wa serikali bila ya kupata idhini kutoka serikali kuu. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, Bi Chekami amesema kwa kupitia madaraka walionayo wanaweza kuanzisha mchakato wa watumishi husika kutakiwa kufukuzwa kazi iwapo tu watakuwa haridhishwi na utendaji wa kazi wa mtumishi huyo.
Lakini wakati mwingine uangalie kuna sehemu ambapo wewe kama wewe huwezi kusema kwamba labda unamsimamisha mtumishi. Kuna mamlaka inayohusika. Kwa mfano wakurugenzi, unaomba mamlaka husika ambaye ni waziri mwenye dhamana achukuliwe huyu mtu hatua, lakini unayo nafasi ya kuanzisha huo mchakato. Naomba sana tutambue hizo nafasi na pia mwaelimishe na wakuu wa wilaya.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na